I think it was a game like everybody should expect.
Yes bwana, habari gani na karibu mfuatiliaji wa YouTube channel ya Nyundo TV popote pale ambapo unaendelea kutufuatilia, na kama kuna taarifa ambayo imechukua vichwa vingi sana vya habari usiku huu ni kuhusiana na kocha wa Singida Fountain Gate kuweza kusitisha mkataba wake. Taarifa inasema kwamba Singida yamfukuza kazi kocha wake usiku huu, na taarifa inasema kwa kina zaidi kwamba kocha wa Singida Big Stars au Singida Fountain Gate kocha Ernest amefutwa kazi tangu usiku wa jana, ila habari za uhakika zinasema bodi ya Singida ilifika maamuzi ya kumfukuza kazi kocha huyo baada ya kuonesha dharau kwenye kikao kilichoitishwa na bodi katika kutathmini mechi dhidi ya Future iliyopita na kupanga mikakati ya kuziendea mechi dhidi ya Azam FC Alhamis pale mjini Chamazi na ile ya marejeo ya dhidi ya Future ya kule nchini Misri. Na katikati ya kikao kocha Ernest aliinuka na kuondoka baada ya kuhojiwa juu ya mambo kadhaa ikiwemo kikosi kilivyopangwa dhidi ya Future na kukosekana baadhi ya wachezaji nyota, lakini nyota wengine kucheza maeneo yasiyo yao. Zaidi kukosekana kwa nyota wengi kwenye orodha ya wachezaji watakaosafiri kwenda nchini Misri. Kocha Ernest aliinuka na kusema amekuwa kwenye mpira zaidi ya miaka 30 lakini hajawahi kuhojiwa kiasi hicho, kisha akaondoka zake kwa dharau. Maamuzi ya jumla yaliyoweza kufikiwa usiku huo huo na kutangazwa leo kwamba amejiuzuru, ili hali ilionyeshwa kwamba usiku wa tangu uliopita. Kwa hiyo hapa taarifa inasema kwamba kocha huyu wa Singida Fountain Gate aliweza walikuwa kwenye kikao cha bodi kuweza kujadili mambo kadha wa kadha kuhusiana na mechi ile ambayo imeweza kucheza Singida na Future na mechi ambazo zilikuwa zinafuata. Tunafahamu ya kwamba Singida na mchezo dhidi ya Azam FC kwa siku zinazofuata. Kwa hiyo kocha aliulizwa maswali kuhusiana na kuweza kutoa tathmini kwa nini aliweza kuwapanga wachezaji pasi na vile ambavyo imezoeleka siku zote, kwa maana kwamba kama tunafahamu kina Gadiel aliweza kucheza nafasi ambayo sio zao za siku zote. Kwa hiyo kocha alihitajika atolee maelezo kwa nini aliweza kufanya maamuzi yale, lakini kocha anasema yeye amekaa kwenye tathnia hii ya mpira kwa muda wa miaka 30 kwa sasa, kwa maana kwamba mara baada ya kuweza kuulizwa maswali yale aliinuka na akaweza kuondoka. Nyundo TV tukaweza kuwekea baadhi ya mahojiano ambayo kocha huyu aliweza kuyafanya mara baada ya mchezo ule wa mwisho kuisha, na hii ndiyo video ambayo inaonyesha maelezo ya mwisho kabisa ya kocha huyu Ernest. Msikilize.
I think it was a game like everybody should expect. Beginning of August on our side, when I came in into the FIFA break on the other side, I think in the middle of August too, was having something in your mind as a coach, addressing it to the players. Problem, of course, in addition, you have diversity on our side is very big. We have Uganda, we have Brazil, we have Togo, we have Tanzania, Ghana, players who were called up for the national team, Kenya. And of course, and you see them only not for the entire 2.5 weeks preparing now this game. You have them there only for 3-4 days, not really knowing what's their status, how far they can move, how far they can produce a 90 minutes game. Of course, we worked on certain moments. We have our problems, as it is known. We played 2 league games, both in Singida, 0-0, 0-0. Tells you a little bit the story. That's not so easy in the moment for the team to score a goal. We have definitive our advantage in transition moments to come to the success. And okay, actually with the result, I think probably here and there we were a little bit more active. Therefore, I would say the 1-0 is okay also from my perspective.
Your opponent said that Not over yet. Do you see the chance of getting into the group stage?
Yeah, this definitive. I would not say that there is a big advantage for us. I believe it's 50-50. Both teams have left the door open, and yeah, good. We know we have to score. We know we have to use a transition moment, perhaps. We know we have to do very concentrated, and it will be a close game as we have seen today too.
First half and the second half. Are you satisfied with your team, how they've been played the second half?
Why should I comment only the second half? Why you don't want to hear anything about the first half? I think actually beginning a game is always a little bit difficult, in particular if you haven't played together, in particular you have trained only for 2.5 weeks. And yeah, as we have seen on both sides, to find the rhythms a little bit. Of course, it's always something where you look into certain players, what you have seen during the training weeks, you try to react to it. We have seen good training performance from different players. We have seen them in the second half. And yeah, you know it. A team is not, in particular if you play international and like now on Thursday here, Azam again in the league, we cannot count only on 10, 11, 12, 13 players. We need 20, 24 players, and everybody should be prepared at any time to come in. Probably it was a little bit more dynamic, but it's not unusual if the run of the game is going as we have seen it today.
Coach, we usually see Gadiel Michael playing fullback. Why did you change the position of him?
I have a clear opinion about it. For me, Gadiel was the man of the match. There's no doubt about it. He had a number of high successful winning one versus one duels in the middle, was absolutely protecting the space in front of the center backs. I had and we had to look to find a solution. We identified quite quick. I have seen the game 0-0 in Singida, the last league game, and what I saw that this space in front of the center backs were absolutely not protected. So now you start looking, where can you find somebody, not from outside, what's possible inside. And I had immediately the feeling that he could be the solution. I have one or two other ideas, probably bringing into the next game, to change players a little bit from different position. And that is what I'm expecting. I'm expecting that a player tells me that he has only a DNA for football, fullback playing or holding six playing, or he can't play on the right or on the left. This is not asked for anymore in this modern game. You have to be flexible during the game. You have to be flexible with a reference point on the formation, on the system. I believe what we have seen, we got fully confirmed with his performance today.
Kazadi came in the second half. What is your opinions about his performance on today's game?
Yeah, this is, everybody contributed. He's a very exciting player. He's a very emotional player. Probably in certain moments we call it match temperament. And I could see already in the last days that he wanted to be on the field. He wanted to contribute. And yeah, he's a player with a lot of experience. He played international. He knows what it has happened in such games. These games are very close, very often, in particular in the qualification where we are in the moment. And I think actually he contributed in the same way like we have seen from all the other players also.
Thanks, coach.